Kazi.
Sawa mwanangu Mateso, lakini nilikuwa nasema sijui kama utatupatia mboga za jioni.
Ah, mboga tena mama. Salimu yuko pale, Angela pia yuko pale. Sasa mbona hao wasijukumike?
Ah, mwanangu Mateso, si wajua kwamba Salim hana kibarua?
Salimu na kibarua vipi? Kuna wenzake huko nje huko wanajitafutia vibarua vidogo vidogo hivi na wanapata pesa, wanalisha familia zao. Mbona mimi kila siku?
Ah, Mateso mwanangu, yaani ile muda wote nilikuwa nakufundisha wewe masomo yote yale, pesa zote nimemalizia kwako.
Mama, hapo sasa ndo hatutaelewana hapo. Kama nikunifunza umenifundisha ndio. Salimu pia umempeleka shule amesoma. Angela pia hivyo hivyo naye ameenda shule. Sasa mbona wakae tu nyumbani na kujaza vyoo?
Wewe peke yako hapa ndo nakutegemea. Mbona sasa uanze kusema Salim na wajua wakati Salim dadako Angela na wote hawana kazi?
Wajua mama, maisha ni kusaidiana. Sasa hakuna venye kila jukumu mimi ndo nitalichukua, wakati kuna wenzangu pale pia ambao wanafaa wakusaidie wewe. Wewe ni mama yetu, sio mama yangu mimi peke yangu. Una watoto wangapi wewe mama?
Najua nina watoto watatu, lakini Mateso mwanangu, mbona umefika hapo leo? Mbona umebadilika?
Sasa mbona kila jukumu nifanye mimi na kuna watoto wengine pale wamekaa? Mama, mimi naona mpaka tumefikishana sasa. Mimi naona chukue virago vyangu nipaondoke hapa, ngoje nyumba yako na watoto wako. Mwangalie venye mtasaidiana. Mama, mimi naona nimeshindwa na majukumu sasa.
Ah, Mateso mwanangu.
Mama, mimi ndo naenda hivi, maana mwaniumiza mimi sasa. Hata pesa yangu sionei maana yoyote.
Mateso mwanangu, yaani umefikia hapo.
Mimi naenda.
Yaani hivi sasa wachukua vitu vyako waenda. Sawa mwanangu, nenda. Nione kama uko endako utafanikiwa.
Ndo kwenda hivi mama.
Ni sawa, nenda, nenda mwanangu, nenda. Umefikia hapo?
Mimi naenda.
Sawa, nenda. Tutakuona.
Lakini naona hivi mama. Mimi ndo naenda mama sasa hivi.
Mateso. Haya ni sawa mwanangu, nenda, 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 nenda mwanangu Mateso, nenda.
Mmenichosha mama, mimi naenda zangu.
Huo muda wote ni sawa, pesa zangu zote nilimaliza kwako, ni sawa, nenda. Nenda tuone kama utafanikiwa. Mungu yupo.
Odi. Odi. Odi.
Yes. Nani huyo?
Njoo bro, njoo bro, kaka.
Ah, vipi bro?
Poa sana vipi?
Ah, poa mase. Niambie.
Safi safi sana.
Eh, mbona furushi tena bro?
Ndugu yangu kuna shida kidogo.
Shida gani?
Wanaona hivi natoka hivi na mabegi yangu.
Aha.
Martha amenifurusha nyumbani. Na hata sijui sababu ni nini.
Aha, mama anaweza kufurusha bila sababu?
Nakwambia ukweli kabisa, amenifurusha nyumbani, sijui sababu ni nini. Kama ana pepo gani leo mpaka akafikiria hivi.
Ah, ndugu yangu usinifiche na
Hiyo ni kweli ndugu yangu. Sasa nilikuwa naomba kama unaweza nistiri hapa tu kwa leo, alafu kesho tuone kama unaweza nisaidia.
da. Ndugu yangu, hapa niko na shemeji yako,
Hilo nalijua
na kama nkukustiri na kustiri tu kwa leo, ila kuna rafiki yangu mmoja ambaye ako na nyumba za kukodisha. Si ungependa kukaa na kwako?
kabisa.
So kesho asubuhi itabidi nikuraushe, si sawa?
Ningeshukuru mama. Ningeshukuru sana.
So karibu, lakini ni kwa leo tu.
Sawa.
Sawa, karibu.
Sawa.
Ah. Ah, baba. Ajo. Eh. Vipi tena? Mbona kimya?
Kaka, yeye Mateso ameondoka.
Kisa.
Amesema hata pia nyinyi mgaramike, mjimudu, mfanye kazi.
Kaka, cha ajabu amesema asihusishwe na lolote lile.
Da.
Amechukua nguo zake zote kabisa, ndani hakuna nguo yake hadi moja. Amesema tujipange, tusimhusishe na lolote lile. Ndani hakuna nguo yake hadi moja, amekusanya kila kitu chake.
Shida tena. Sasa tutafanya nini sisi?
Itabidi mjitume hata nyinyi.
Mama, tutafanya kazi gani mpaka
Mungemwona kaka yenu Mateso vile alivyonisomea, hata msingeamini, lakini nimemwachia Mungu tu, yeye aende.
Hasa kabisa mama, si wajua kabisa kwamba sisi tupo kweli lakini hatuna kazi.
Isitoshe mama, umri wetu bado ni mdogo.
Itabidi mtafute vibarua wanangu, hata kama we ni vibarua vya kufua, we nao uende kibarua cha mjengo, manake Mateso amesema amechoka.
Sasa mama, mimi nitaanzaje?
Mimi nimeshindwa kabisa, hata sijui nitaanzaje.
Mateso amenitukana. Yaani leo Mateso amenivua nguo kabisa.
Sawa mama, tumekusikia. Kwa kuwa ni sisi ndio Mateso ametuacha, si ndio? Tutajukumika kwa hilo. Ila hata sijui nitaanzaje.
Tutajibidisha mama, ile mradi upate chakula.
Sawa.
Ila acha mimi niingie ndani, sawa.
Sawa kaka. Mama, acha nikajitulize.
Sawa.
Jengo ndio hili.
Ndio hili sio?
Ndio hili.
Jengo liko vizuri.
Sasa acha tumwangalie mwenyewe kama yuko. Tuone vile tutasaidiana. Odi. Odi. Ama jamaa kalala.
Kumbe nyinyi.
Si ndio? Ai, rafiki yangu kidogo nishtue.
Salama. Nimedhani ni watu wa jirani hao ndio na shida kuchukua manati hapa na alafu anapura huko nilikuwa ninatoa nipige mtu konzi moja mpaka
Bwana mkubwa bwana. Unajua, wacha nikwambie. Sisi lengo letu kwa kuja hapa kweli, tumeletwa na tatizo moja tu. So ndugu yangu Mateso amekuwa akitafuta chumba cha kupanga ili ajisitiri kwa muda angalao, si unajua ni mwanaume huyu, lazima ajitafutie.
Kabisa kabisa naelewa. Kwa hiyo ndugu yangu wewe ulikuwa unatafuta chumba.
Ndio mimi.
Haki ya Mungu hapa bwana, nyinyi mmepata chumba.
Tumepata?
Na vyumba ni vizuri kabisa.
Si nilikuwa nimekwambia ndugu yangu. Chumba hapa usio
Kwanza angalia, nakwambia, nyinyi mmekuja sana na bahati kwa sababu mmekuja mahali mwafaka kabisa yani. Kwanza uona hicho chumba hicho kwa mwisho kabisa hicho.
Kile pale.
Ya upande wa pili. Hicho chumba nakwambia kiko na sea breeze humo ndani.
Ya.
Upepo mzuri ndugu yangu.
Rafiki yangu, lakini sio bei ni ghali rafiki yangu.
Kabisa. Ndugu yangu mimi siumizi. Alafu uona hiki hapa.
Hiki sasa kiko hapa.
Wateja huwa wanakipenda. Yaani kifupi, ingieni ndani ndugu zangu bwana. Karibuni ndani bwana.
Ndugu yangu, nasi ungetangulia baba.
Karibuni ndani bwana. Karibuni ndani, mgeni njoo mwenyeji apone. Haya, sawa sawa basi, karibuni karibuni ndugu zangu bwana.
Asante sana bwana.
Tafadhali bwana. Pole bwana, ndugu yangu bwana.
Si ndio unashindwa? Unajua ni hatujazoea. Kwanza hii kiti hata inakaa inaniumiza.
Ni vibration, ni vibration.
Oh, ni vibration.
Kuna vibration. Sasa ndugu zangu. Tena mambo kama mmekuja mbaya kwa sababu wanawake hawapo, hamtapata vinywaji. Lakini mmekuja muda mwafaka kwa sababu gani?
Hata usijali ndugu yangu mambo na kinywaji.
Hivi vyumba pia, hivi vyumba vina watu, ushaona?
Vyote kabisa.
Si vyote kabisa. Kuna watu hapo wamekuja wakaja kunini, wameshasema mimi nataka hiki, mimi nataka hiki, ushaona? Kwa hiyo mimi nahofia usije kukosa chumba ndugu yangu. Kuna kile chumba kile kule mwisho kile. Nimeshakueleza tayari sifa zake.
Ndio.
Lakini nikikuangalia kijana kijana wewe, huyo hafaiki hapo. Kwa sababu hiki kuna yule jirani pale Akona ufa, ushaona? Sasa mziki nini na nini mtakuwa sikina hapo dirishani waburudika. Mimi nawajua nyinyi
Bwana.
Si ndio, si ndio?
Mimi nawajua nyinyi vijana.
Umejuaje wewe? Umejuaje kama napenda muziki mimi wewe?
Mimi naelewa vijana siku hizi bwana wanapenda mziki bwana. Lakini pia isitoshe. Mimi nilikuwa nimepanga nini mkataba hapa ratiba zangu. Nilikuwa ninapanga hapa kwa napeka TV. Alafu hivi vyumba pia wapangaji nawekea TV mpaka chooni.
Sasa unaona ndugu yangu. Yaani huyu ndugu yangu amekuja akanilalamikia, akaniambia ndugu yangu utapata wapi chumba? Nikamwambia nyumba usio nayo na shida kabisa. Kwa sababu huyu rafiki yangu mimi namwamini, ako na nyumba nzuri kabisa. Sasa unaona ndugu yangu.
Wewe ni jembe langu ndugu yangu.
Lakini sasa umeona amefika, tumefika hapa tu, kila kitu kimekuwa sawa.
On time, on time, arrival
Time.
On time.
On time.
Yes.
Sasa mimi nisiwachokeshe mkaongea sana hapa alafu matumbo labda hayana kitu. Ushaona bwana? Mimi nachukua moja kwa moja, mnaangalia kile chumba venye kimeumbwa, venye kimepambwa kikapambika, ushaona? Alafu ile sasa nipo kama ni tela sasa. Huu mwezi unokitiki uno mwezi. Mimi nitakufanyia maajabu, mimi siwadanganyi. Twendeni, twendeni mkajionee tafadhalini.
Twende. Aise. Twende tukaone chumba. Bro, hapa usiwe na shida.
In the cold kitchen light, we both look for a sign, and you say, these are troubles of mine.
Haya, vipi sasa kazi ya leo dada?
Naiona ngumu kabisa yani.
Nakwambia leo
Nimepata shilingi 50 peke yake.
50 heri wewe. Mwenzako nipata 20. Lakini pesa pesa kweli.
Usijali, usubiri subiri tu kiasi atakuja.
Ama mimi niko na 30. Wewe unaonaje? Si hapa tayari kuolewa.
Mi bado naendelea na kazi yangu mwanzo, kuolewa baadaye.
Sasa hiyo kazi haikupatii lolote, lakini bado uko nayo.
Itanipatia kazi yangu.
Lini kama juzi ulipata 100, leo ulipata ngapi leo?
Leo mi bado nasubiri, nitawangoja mpaka saa 6 usiku.
Mpaka saa 6 usiku. Au wateja ikifika mida ya saa 5 wote wamelala.
Sasa tulia, nimekwambia tulia sasa, wacha sasa nimekwambia ndo hao pesa zaja zenyewe, onaje sasa?
Sioni. Sasa tulize na nini sasa? Pesa zenyewe. Ngoja mimi msisubiri.
Nasemaje mtoto mzuri?
Nani mtoto mzuri? Asante kwa kuniambia mimi ni mzuri, lakini si nishike shike. Ona mimi si mtu wa bure bure. Kinishika ni pesa tayari. So wanishika shika kama nani?
Sasa pesa kwangu ukinicheki pesa nini?
Sawa, lakini kuna pesa ngapi tukaenjoy?
Pesa sina pesa kama 5,000 tu.
Mimi sitaki, ni kidogo. Kama utaniongeza niko tayari. Lakini kitu kidogo kama hicho, bana mimi sipendi.
Kuongeza pesa.
Ngoja basi, mbona si kama hapo? Kama yeye utaniongeza mimi niko tayari. Lakini kama ni hivyo mimi sipendi. Kama ni hivyo sipendi. Buku 5 peke yake. Mimi mamangu alinibaba ni sikubali.
Pesa nini?
Ukiniongeza itakuwa sawa, lakini kama ni buku 5 mimi sitaki. Basi buku 5 kama sitaki.
Kuongeza
Basi utanipata ngapi? Kama ukinipa lakini lakini kama sitaki.
usijali, pesa nini kwani?
Uko sure?
Shule
Utaniongeza? Mimi sikuamini. Kama utaniongeza tuongeze.
ongeza pesa.
Basi sawa, sawa.
I was by your side with my eyes open wide, and I know that will always be true. There were no reasons why. I guess all beauty must die. We try hard, but we also were all so reckless. There were no reasons why. I guess all
Least nimefika bana. Ah, niambie ndugu yangu.
Ah, bwana mkubwa. Vipi bwana, mbona imekuwa kama sad 5 ndio kuingia sio?
Ndio kuingia ndugu yangu.
Sawa bwana, mimi nilikuwa nafuata nini mbolea ya kuku huku, serikali bwana imetoa mbolea kutoka kitambo, lakini haijafika mpaka sasa.
Eh.
Sasa kuna mama Kitonga hapa ana mbolea ya kuku, lakini na kuku wake wanakunya vibaya na
Eh. Mzee wangu umeanza tayari maneno yako.
Ah, lakini hata usijali, angalia. Wewe ingia, wewe jisikie kama uko nyumbani, sawa?
Si kila kitu kiko tayari huko ndani.
Ah, kila kitu kiko tayari, chumba chako kiko sawa ndugu yangu. Mimi bwana, mimi nafika hapo nikachukua mbolea, lakini nakuja kuimaga hapa nje leo, sawa?
Basi nisikuweke sana ndugu yangu.
Sawa sawa bwana, karibu lakini ndugu yangu bwana.
Asante.
Ah, sawa sawa. Mimi baadaye, hata nisipokuja baadaye, wewe jua tuko nyumbani, sawa?
Sawa sawa ndugu yangu.
Ah, ni sawa, wakati mwema.
Vipi rafiki yangu? Mbone
No?
endeleaje?
Niko poa
Mbona nakuona na mawazo na mwili pia waisha, vipi tena?
rafiki. Sielewa tayari shida ya humu nyumbani. Kakangu aliondoka, sasa hivi tumeachiwa yaani tumeachiwa yaani stress kila kitu, yani hatuelewani ndani tena. Chakula ni balaa, sina la kufanya sasa.
Sawa, waza nini kwa hilo?
Mi sina nilikuwa na wazo.
Basi uonaje ukajajiunga na mimi tukaendelea na ile kazi ambayo nafanya?
Hivi umefikiria nini hasa mpaka ukajanipa ushauri huo? Ninafana kujiuza huu mwili wangu kweli?
Sasa kama shida ndio ni hayo hapo nyumbani, sasa afadhali uje kule wewe kwangu basi.
Dadangu, na swali. Toka uanze hii kazi ulijenga nini? Ama uliendeleza kitu gani pale kwenye mtaa?
Mimi kazi yangu ndio ambayo yanifanya mpaka na hivi najenga nyumba, kila kitu ninacho. Sasa nitafanya nini? Sasa afadhali uje kule kwangu gengeni basi tuendelee na kazi yangu. Sasa hii ni shida mara ngapi nyumbani, wasema sijui hauli hivi, kakako ndo huyo aliondoka. Sasa utafanya kazi gani sasa hii?
Sawa dadangu, wacha tu nikubali kuamua hivyo, sababu hadi mamangu namuona sasa hivi anakaa mtoto wa stress, sababu chakula nyumbani shida, ndo hivyo, sisi ndo ametegemea na ndo hivyo. Acha niingie pia mimi ili mamangu naye apate.
Sawa basi, wewe fikiria alafu utanijibu.
Mi tayari niko tayari, hata sijui ni twende.
Sawa, tuweza enda.
Du, RK vipi huyu? Da. Anasema saa 10 mida mida pale tuingia pale maskani hajafika. Mwanangu huyu naye siku zingine bana wabugi.
Wewe janja chibu.
Uza.
Eh, nakuwaje?
Uli. Mwanangu wewe mida mida ndo hii bana.
Au si?
Elewa ile vitu vyetu bana.
Cheki basi fanyaje? Sasa ndo mida sasa hivi. Itabidi tujikatae tufike.
Semaje sasa? Ah, uli mwanangu.
Afu wajua nini? Kwambia leo lazima nikupigie mchongo mpaka wewe mwenyewe ukubali.
Ah, tufikie.
Ah, acha tufike tu. Cheki basi tusepe.
Twende zetu mwanangu.
Alafu kuna soa ama sio fike kule alafu nigeukie mimi.
Pesa hapo. Ah, pesa leo mbona nini pesa bwana usuliza.
Au sio?
Kuna lile toto la Dubai pale nalinyonya pesa lile toto.
Do, awe acha bana, story nyingi hazifai.
Ndio.
Kuongezea twende zetu bana.
We try hard, but we also so reckless, so reckless. It took time to recognize we are all filled with pride. I'm a wreck when I'm not by your side. Yes, I know, yes, I know that I have to.
Shikamoo.
Marhaba Salim mwanangu, hebu njoo kidogo. Wajua wanishangaza Salim mwanangu.
Na nini mama, mbona sielewi tena?
Yaani mimi sikuelewi kabisa, wewe ni kutoka tu na kuingia, kutoka na kuingia. Wajua dadako ameanza kazi gani sasa hivi? Wewe washinda tu kulala, ukitoka ni kwenda kujitembeza huko ukivuta bangi zako. Huko wajua dadako ameingia kazi gani sasa hivi? Dadako yajiuza ili hapa tule. Mimi sikuelewi kabisa.
Ni sawa. Ni sawa mama, nishakuelewa. Hivi mama, unafikiri hilo swala la kujiuza ni zuri kweli?
Sawa, si swala zuri, lakini sasa mbona wewe utafuti kazi? Hatoka sasa ukatafute kazi.
Ni sawa mama, nishakusikia na nitawajibika kwa hilo.
Sawa mwanangu.
Sawa. Acha mimi nikuache.
Haya.
Karibu bwana.
Fresh.
Poa kabisa.
Kuna nini customer?
Energy pesa ngapi?
Energy shilingi 50.
Hebu nisaidie na bwana.
Chengine? Pengine mkate mkate hivi.
Ah, mkate wapi na wapi?
Mimi vingi, kuna juisi huku. Sawa sawa, karibu tena.
Yesu.
Naam.
Hem, njoo ndugu yangu.
Ah, wewe nao una shida kweli.
Ndugu yangu nakuzembea sana kwenye kazi.
Anza mambo yako sasa.
Nakwambia ndugu yangu.
Wewe ni bosi wewe.
Juzi bosi alikuwa aniongelesha sana kwamba huyu mwenzako ni vipi? Mbona kazi sijakaa kujisikia?
Mbona usiniongeleshe mimi kuongeleshe wewe?
Mbona ndugu yangu jirekebishe ndugu yangu.
Wewe si bosi wangu bana, usinipangie. Hebu mwanzo nipishe nipite.
Mimi ndugu yangu nakwambia kama nakupangia mimi.
Hatupangiani bana, wewe nenda huko, hatupangiani.
Unajua lakini ndugu yangu cheki.
Wewe fanya issue zako na mimi nina zangu bana.
Jichunze ndugu yangu, ni kazi hii.
Sawa, ni kazi najua, lakini usinipangie.
Ah, sawa, twende nao. Vijana huu dharau chungu mzima.
Sawa basi, fanya hivyo.
Oe, utazoea kazi lini bro? Sasa ungemsaidia
Sababu ni leo tu, sina
Ah, cheki,
mwenzako hapo cheki.
subiri mwanzo aanze kupima mwanzo niangalie juu.
achana naye atazoea, hii ni wiki ya kwanza hii atazoea mwanangu, wewe tulia hivyo.
Ah, basi mfunze hapo, ushike hapo kama hisi hesabu bro.
Si ndio hivyo sasa?
Wewe mwenyewe si lazima.
Ngapi kwani mwanzo?
Hisi hesabu ujue.
Mimi naelewa hiyo, si ngapi ngapi mwanzo.
Ni vitu ambavyo uangalia na macho babu.
Basi hapo si kujikalia tu hapo alafu uondoke na pesa hapa jioni.
Haina shida, haina shida ndugu.
Usitarajie chochote bro kama utafanya kazi hapo.
Kama ni hivyo bana, sisi
Haina shida ndugu.
Oe, uko kwa genge boy hapo ujue.
tutamtimua mwanangu, tutamtimua sisi.
Sasa muuzie huyo mama basi.
Mamangu 50 fungu moja mama.
Na ufanye poa mama.
Moja
Chagua mamangu hizi zote hizi ni 50 50.
angalia, acha na mimi basi endelee kupima hapo.
Wewe endelee kupima bro.
Chagua.
Haina shida.
Uko sawa? Kwa yote basi.
Haina shida. Oh, change ndio hiyo basi.
Asante mama.
Ah, tunashukuru mama.
Biashara ndo aenda hivyo mwanangu, sisi tu madaladala hapo kwani kupima nini mwanangu?
Haina shida.
Ose, alafu hizi mbovu mbovu hizo wasicheki vizuri sio nani.
Oe, cheki, oe.
Osia.
Ah, wewe bwana mkubwa.
Angalia customer hapa.
Fresh.
Pole.
Bwana mkubwa nini tena?
Leo sema nini, kuna mchunga pia leo. Leo kuna mchunga mali safi.
Nini ule mimi? Ah, nini tena nyanya leo nini?
Nyanya mwana.
50 hiyo.
Moja nini?
Moja mdogo wangu kwa mifano
Au sio? Basi leta mwanangu. Au sio? Hii ya kwako, hii ya kwako mwanangu. Farida hiyo ya kwako mwanangu. Basi siku zingine naye nani ununue mpaka mchunga naye. Nzuri ndugu yangu mwanangu naye.
Oe, cheki sugar. Oe, usilazimishe customer bro.
Au sasa.
Wewe mpe chenye anataka bana.
Farida basi. Pole mwanangu.
Fresh yake basi.
Bana, poa poa. Sawa.
Tena tena basi. Ah, barida basi.
Ah, hii nini
Trouble
Popote pale. Hamjambo kwa wenye kaunta wa Kenya wenzangu.
under your skin. Don't know if we should stop or begin. 'Cause I was there by your side with my wide.
This area is not good. Yeah, so come this side.
Put here.
Shaza matusi sasa.
Kama leo ambao mule lo na jenjongo kwa uti. Yo ngero na to ya.
Oizi wa mbele.
Niki. Na yo aziro na to. Ko nyone le ombola.
Nizo zile
Ani ndo lakini kweli. Kweli. Ani nena waya jamu.
Regi ni smosi ya bwana.
Sana sana ni ukweli wana rao. Wewe bo. Iwe na nyamunga no minga. Yo na no ra
Kumbe.
Vipi, mbona huku tena?
Ah, bana, nakuja kujipumzisha bana. Kazi kila siku nini, mimi siwezani na hiyo starehe.
Ndio maana uachana na kazi, si ndio?
Kazini baadaye, wacha mwanzo nijivinjari. Haya ndio mambo yenyewe.
Na si ukachelewa kazi ndugu yangu.
Una wasiwasi na mimi, unajua nikichelewa kuna shida gani? Kazi ni nyingi.
Kuwa makini ndugu yangu na kazi za wenyewe, sawa?
Tena mambo ya kazi bana, hebu piga hiki.
Sawa bana, lakini kuwa makini.
Sawa.
Kuwa makini ndugu yangu. Mimi nakuambia. Yaani mazee, mimi nakwambia tu sawa. Sawa basi, hakuna shida. Sawa, hata kwa jamaa ngoja kumcheki hapa hivi, lakini sijamkuta.
Sawa, mimi niko hapa.
Hata mimi nitakuwa hata nishe zangu.
Chukua hii basi.
Poa basi. Tutaonana. Lakini kuwa makini. Kuwa makini.
Mangi, haya kidogo ndio huyu Mateso, mbona siku hizi haji kazini?
Naam boss. Kule nashindwa kumuelewa boss ndugu yangu. Sababu alikuja vizuri hapa kuomba kazi, nashangaa simuoni tena kiasi.
Hamkuweza au kuweza kuulizia ni nini inaendelea huko, mbona?
Sasa nikipita kwao simuoni kwa kabisa kabisa, kwa haonekani.
Haya.
Ah.
Sasa itakuwaje? Maanake hapa ni kama nitahitaji mtu mwingine.
Sasa hapa ndio nitakusaidiaje boss? Kwa sababu sasa tumpatie muda lakini anaweza kurudi.
Oh, ah, sawa.
Tumpatie muda. Sasa niendelee kupanga panga vitu vyangu kule alafu naje.
Ah, sawa.
Ah, sawa. Habari boss.
Mateso.
Sasa mnachezea kazi boss. Nini? Sasa kuchezea kazi ndugu yangu.
Sasa ni gani?
Juzi boss alikuwa analalamika hapa kuhusu wewe, alafu ndo ajitokezee.
Sasa kijana, mbona umekuwa hivyo kwenye kazi?
Kulikuwa na matatizo kiasi nyumbani.
Na matatizo gani? Sasa mi naona hapa uvivu umeuchanganya na kazi yenye sitaweza. Itabidi uondoke, hivyo ndio kazi yako inaisha.
Kivipi tena bosi?
Ni hivyo, maanake sasa naona hauko sawa kwa kazi, hauji kila siku. Maanake nafasi tena nishapata mwingine.
Vipi tena mama?
Sababu ya huo uvivu huwezi kazi kabisa.
Nipe nafasi basi ya mwisho, mimi sitafanya tena mimi.
Ah, haitawezekana. Kuja kazini ukitaka, kama hutaki walala bila kujulisha kazi kuwa kuna hii na hii.
Wewe ndio umeamua kabisa kunifurusha mimi.
Hivyo sasa ndio yako imeisha.
Najua yote ni yule yule ndo amekuelezea kila kitu, lakini yule ni muongo yule.
Yule mwenzako hana shida, mbona yeye yuko sawa, yafanya kazi kawaida, yuajibidisha kwenye kazi. Wewe ukija ni uvivu, umeweka mambo mengi, haujibidishi, kazi yako haiko sawa. Sasa yeye atakuwekelea vipi na yeye anabidii?
Sawa. Sawa, mimi naenda, sawa.
Ah, ni sawa
Lakini nitatafuta mahali kwingine tu na nitapata. Si lazima ili duka lako.
sawa.
Alafu wewe, najua yote ni wewe. Tutamalizana.
We, njoo, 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 njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Asubuhi mzee.
Ah, bwana ndipo mimi bwana mimi umenichoka kabisa. Kwa sababu mimi sikuelewi kabisa. Ndugu yangu mimi nakwambia tu ule ukweli.
Unielewi vipi tena?
Hapo hapo sasa. Hebu angalia huu mwezi wa ngapi hujanilipa kabisa ni kodi yangu. Mimi nakwambia bure bure tu hapa.
Si ni mwezi wa pili tu ndugu yangu.
Mwezi wa pili wapi ndugu yangu? Alafu sasa nipo isitoshe, huyu mtoto Mbaya sana. Hata pia ukiniletea chakula umle ndani wao zile mboga zako utii chumvi kusudi tu ile hali tu nikasirike.
Sasa kwani chumvi si kama chumvi haikutoshi songe zako?
Mimi sipendi tabia. Tafadhali ndugu yangu. Tabia zako kwanza zimenichosha. Ukiingia chooni mwanzo ufagii hata choo. Ndugu yangu mimi umenisinya.
Sasa kazi ya kufagia choo ni yangu ama ni yako wewe?
Mimi ndio kama nafagilia choo wapangaji.
Sasa kama siku zote mimi sifagii, iweje leo mimi niingie chooni nifagie?
Kijana, sikia nikwambie, wewe ulipokuja hapo ulikuwa unanyenyekea sana. Sikuja kama tabia zako ni hizo. Kila siku unalewa. Alafu isitoshe nyumba yangu imeanza kuwa na kunguni tangu uje wewe.
Na nilikuelezeaje kwani?
Sikia nikwambie kijana, tafadhali. Wewe hayo mambo yako utaosha uso mbele mbele huko. Chukua virago vyako ndugu yangu muende.
Sikiza basi mzee. Nipe huu mwezi wa mwisho, nitakulipa pesa yako mimi.
Nakupatia miezi mingapi ndugu yangu? Kwanza una makosa. Unajua mimi nafaa kukushtaki wewe. Kodi na kudai. Pili wanichafulia choo. Tatu wanitilia chakula ambacho kama hakina chumvi. Nne
Sasa mzee wangu mambo gani tena hayo?
hakuna cha mzee bwana, wewe uchukue vyombo vyako uende tafadhali.
Ile basi nipige mswaki.
Kabla mimi sijapigia simu polisi, iko wapi simu yangu?
Ah, sawa basi, haina haja, haina haja ndugu yangu, haina haja ndugu yangu.
Iko wapi simu yangu? Chukua virago vyako uende ndugu yangu. Kwanza mimi sifugi walevi hapa ndani. Uvundi kabisa.
Sawa mzee, sawa, naondoka, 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 sawa.
Nakwambia mimi umenichoka kabisa wewe mtoto wewe. Hivyo vyoo vyanuka kwa ajili yako. Chukua virago vyako uende na mimi nakusubiri hapa. Ama chukua tikiti, eti tikiti. Chukua tikiti. Chukua virago vyako uende kabisa. Kijana umenisinya kijana wewe.
Sawa sawa ndugu yangu. Habari yako shemeji?
Nzuri, sijui shemeji.
Vipi za masiku?
Kwema, sijui wewe, mbona saa hizi safari ama
Shemeji yangu, nimepitia makubwa sana.
makubwa tena?
Ona hata venye waniona na mabegi yangu haya. Nimefurushwa huko mimi.
Mfurushwa?
Na naona sina kwa kwenda, nikaona nipitie hapa kwa rafiki yangu, sijui kama namkuta.
Rafiki yako ametoka kidogo, pengine umsubiri, sababu mimi sina uamuzi.
Na labda alikuwa atarudi kama saa ngapi labda.
Ako karibu, ile msubiri tu hapo. Sasa
Sawa.
Mungu huyo kaka yako labda atakusaidia.
Mateso, vipi rafiki yangu?
Ah, niambie.
Ah, safi. Mbona tena mabagi?
Ndugu yangu, kubaya.
Haya, kuntokea nini tena?
Sasa mume wangu, acha niingie ndani.
Oh.
Huyu alikuwa mgeni.
Ah, ni sawa sawa. Nionyeshe mtoto mama.
Ndugu yangu, si nilikuelezea kuwa nilisimamishwa kazi mimi.
Aha.
Sasa mwezi wa pili huu sikuwa nimelipa pesa yake ya rent.
Ah.
Sasa nikajaribu kumuelezea elezea labda anipe nafasi mwezi mwingine, lakini hakunisikiza kabisa yani. Sasa mimi nikaona ni vyema nipitie hapa kwako nikuangalie kama naweza kukuta, tuone kama tuweza saidianaje labda.
Mhm. Ndugu yangu, unajua nimekaa na wewe muda mrefu sana, lakini nimeona pesa yako nyingi unaiwaste tu kwa ulevi, kwa wanawake.
Ndio.
Ndugu yangu, hiyo nyumba hata ni shilingi ngapi basi unalipa nyumba ndugu yangu?
Hizo miezi zote ungekuwa tayari ushamaliza, hata ungekuwa umelipia miezi mingine kadhaa mbele.
Lakini si unielewe, niliachishwa kazi mimi.
Sawa, uliachishwa kazi, sijakataa. Lakini tatizo moja ni hii. Umeachishwa kazi but ulikuwa na kazi, na kwa nini usingekuwa unalipia miezi? Unajua, usiwahi amini boss ama usiwahi amini mtu mwenye amekuajiri. Miezi yote hiyo ungekuwa tayari umelipia miezi mingine mbele. Lakini ndugu yangu, mimi nimekuchunguza. Uko na kasoro.
Kasoro gani?
Uko na gundu. Uko na gundu wewe. Kwa sababu wacha nikwambie, haiwezekani umetoka kwenu ukiwa na kazi, umekuja ukapangisha, badala ya kujikuza na kufanya plan na ukaoa, hapo kazi ikaenda ikaisha. Uko na gundu.
Na gundu ni nini labda rafiki yangu? Hebu nielezee.
Ah, ndugu yangu. Yaani muda wote huu umekaa hapa mtaani hujaijua gundu ni nini?
Ndio maana nakwambia unielezee.
Gundu ni laana.
Laana.
Ni laana. Hebu nikuulize ndugu yangu, hebu niambie tu ule ukweli. Wakati ulikuwa unatoka nyumbani, ulikuwa umetoka kwa njia ya sawa ama kulikuwa na vurugu fulani ndio ukatoka? Nieleze tu ukweli.
Kusema ukweli ndugu yangu, ile siku nilikudanganya.
Aya.
Kwa sababu nilikwambia kuwa nimefukuzwa nyumbani na sijui sababu ni nini. Lakini ulikuwa uongo tu ili nikupate kunistiri, tuangalie kama tutapata nyumba siku nyingine.
Ah, ndugu yangu, kitu yenye naweza kusaidia nayo, labda nikwambie urudi nyumbani ukamwombe mama yako msamaha na mambo yatakuwa shwari.
Ila sidhani kama mama atakubali.
Mama hawezi acha mtoto wake hata siku moja akapotea. Ndugu yangu, nenda na unyenyekevu. Hata kama uko na shilingi kidogo tu, mwambie mama, nimekupatia hii, naomba uniombee. Nisamee mamangu, najua nilikukosea. Yaani unamwambia maneno, ndugu yangu, wale ni wazazi. Juu wakati ulipopata kazi pale ulikuwa umjali mama.
Yaani najuta sana ndugu yangu kwa vile nilimfanyia mama. Sikumfanyia vizuri kabisa. Na mimi naona nirudi huko nyumbani kajaribu kumwomba msamaha kama itakuwaje.
Na si eti utajaribu. Nenda kaombe msamaha na mama atakusamea.
Sawa ndugu yangu, nimekusikia.
Nenda na amani.
Asante.
Na wewe kaombe mama msamaha.
Sawa sawa.
Asante sana.
Taongea basi.
Sawa sawa.
Na umemuuliza dadako huyu kuhusu yale mambo yake nilikuwa nimeyasikia?
Bado sijamuuliza mimi. Hata ndo sasa ndio shanikumbusha sasa, lakini ukashasahau mimi. So ila usihofie mambo ya kazi, mambo ya kazi yaendelea salama.
Na wewe Angela, sasa kama kakako sasa hivi kuna kazi na haja gani uendelee kwenda ukizunguka?
Mama, hiyo ndo kazi yenye inanipa mapato pia mimi. Sababu hadi nikakaa hapa, hakuna venye kakangu atanitimizia kile ninachotaka.
Kwa hivyo hilo ndio ulilolichagua katika maisha yako.
Sijachagua, lakini mama, hapo ndo nimetegemea.
Sasa mimi nimeonelea hiyo kazi heri uache tu. Kwa sababu kama nikitoka nikileta wala nini tena lingine.
Kaka.
Ni kweli, lazima utaiacha hiyo kazi.
Sawa basi, kama kitu chenye nitakuwa nataka mtanitimizia, pia mimi niko tayari niache sababu.
Maana hapa mtaani kila mtu yaongea kuhusu wewe.
Haina shida, kama kipo utapewa, na kama hakuna uwe mwelewa.
Odi. Odi.
Nani huyo sasa?
Ingia.
Shikamoo mama. Shikamoo mama. Mama, naomba msamaha mama. Mama, nisamehe mama. Nakuomba msamaha mama, najua nilikosea. Nakuomba unisamehe tafadhali, mimi ni mwanao. Nimepitia mengi sana mama mimi. Najua yote hayo chanzo ni venye niliondoka hapa bila ruhusa yako mama. Kwa nakuomba unisamehe. Sikujua ninachokifanya mimi. Lakini sasa hii nimejifunza na sitarudia tena chenye nilifanya mama. Nakuomba unisamehe.
Mateso mwanangu, umeona sasa?
Ndio mama.
Umeona ulimwengu ulivyo? Asiyefundishwa na mamake hufundishwa na ulimwengu. Umeyakuta?
Ni kweli mama, nimepitia mengi. Ila nisamehe mama, kwa sababu hata leo hii ninavyoongea hapa sina kazi tena, mimi nimefurushwa kazini. Na yote najua sababu ni hiyo tu, kuondoka hapa bila ruhusa yako mama. Niliondoka bila radhi zako. Ila naomba unisamehe mama.
Mama, huyu ni ndugu yetu mkubwa. Na mwanadamu siku zote hawi mlenga mama. So kama ashakosea mama na amekuomba msamaha hadi amekiri kwamba hatarejea tena. Mama, mimi naonelea msamehe tu.
Kweli mama, pia mimi naonelea hivyo.
Sawa mwanangu Mateso, nimekusamehe. Nimekusamehe na Mungu akubariki na akufungulie njia zako.
Kweli mama.
Nimekusamehe mwanangu Mateso.
Asante mama. Nashukuru sana.
Sawa mwanangu Mateso, nimekusamehe. Kuwa uhuru.
Asante.